Fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib. Muhammad, wewe sikiliza tu, wasubirie tu hao wabishi, siku ambayo muhitaji atakuja kuwaita katika mahala sio mbali. Tutamtuma awaite, watakuwa wamelala, wataamka, na wakitoka hapo walipoamka mbio watakuja kwetu. Muhitaji atakuwa hayuko mbali nao, kwamba wito wake atakapoutoa watausikia na wataitikia. Yauma yasmauna sayhata bilhaqi, hiyo ni siku ambayo watu watausikia ukelele huo kwa haki. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndo siku ambayo wao watatoka kwenye makaburi yao. Leo wanabisha, lakini watakuja kuona ukweli tukio lenyewe litakapotokea. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina almasir, sisi ndo tulioratibu huu mpango wa muda mrefu. Tumewapa uhai, halafu tumewaandalia mauti na marejeo yatatokea kwetu, watarudi. Tumewapa uhai unafuatwa na mauti, halafu wataamka, watafufuliwa kwetu, watarudi. Sasa kama kuna mwerevu mjanja sana, msomi zaidi, anajua, mwache akatae, anasubiri kuja kuona ukweli, lakini iko siku ukweli utadhihiri. Aya hizi aliposoma Mtume, fastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib, aliwauliza masahaba wake swala ambalo hata na sisi tunaulizika pia. Atadruna manil munadi, munamfahamu huyu munadi mwenye kutoa tangazo au muhitaji ni nani? Mnamjua? Wama huwa almunada, na mnafahamu huo mnada wake, mwito wake atakaoutoa ni upi? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu aalam. Habari hizi Allah na mjumbe wake ndo wanajua zaidi. Maana Allah kamtuma mjumbe, huyo mjumbe itakuwa keshamfahamisha zaidi ya hao wawili. Sisi tena hatuelewi chochote ila tutakachoeleweshwa. Munada ni kitu gani hatufahamu, na munadi ni nani pia hatumfahamu. Mtume akamwambia innahu Israfil, munadi ni Israfil mwenye zamana ya kupuliza hilo baragumu ambalo litakuwa na sauti kali, litatumika takriban mara tatu. Mara ya kwanza linapigwa lile ambalo limesifiwa kwamba likipigwa hilo, fafazia man fi samawati wal ardi, watafadhaika viumbe walioko mbinguni na ardhini. Mara ya pili likipigwa linaangamiza kila kitu, hakuna kitu kikachukua juu ya uso wa ardhi kikabakia katika viumbe walio hai. Watakufa wanadamu, wanyama, mimea na kila kitu kitakuwa ndo mwanzo wa kuwa destroyed. Mara ya tatu likipigwa hilo ndo la kufufua sasa waliokufa. Wakati huo Mwenyezi Mungu atakuwa keshafanya marekebisho mengi juu ya uso wa ardhi mpaka mbinguni. Hayo yatakayokuwepo baada ya kurekebishwa ndo yatakuwa maumbo au mazingira ya kudumu. Haya ya muda yote yatakuwa yameshaondoka. Kwa hiyo ni hayo occasions tatu atakazofanya Israfil kazi ya kupuliza hilo baragumu. Kwa hiyo akaambia munadi ni Israfil alayhi salam, na hiyo ndo dhamana yake aliyokabidhiwa. Na munada atakaotoa tangazo lake au agizo lake atakuwa anasema ayatuha al'idhamu an-nakhira, ayatuha al-luhumu al-mutanathira, ayatuha al-juludu al-mutamazziqa, qumu baina yaday llahi fi sahati al-adala, enyi mifupa mliosambaa mliotawanyika, na enyi nyama mliotipuka mliopotea, na enyi ngozi muliochakaa, rejeeni tena katika umbo lenu la awali, musimame mbele ya Mola wenu kwa ajili ya hisabu na hukumu ya uadilifu. Wito huo ndo atakaotoa Israfil, ukisikika watakaosikia wote wataitika, wawe mbele ya Mola wao wamesimama. Fa idhahum qiyamun yanzurun, tahamaki baada ya kuitwa watakwenda mbio nyingi, wakitulia watajishtukia wamesimama kwenye uwanja mmoja, wanaangalia yatakayojiri kwao baada ya hapo. Kwa hiyo leo tunakataa kwa vipimo vyetu sisi, kwa jinsi tunavyojiona wataalamu, lakini masomo tuliyopewa tumekuja kwa njia ambayo kila mmoja anakiri udhaifu.
Kaja hapa kwa njia ya sababu ya kupatikana kwake ni maji madhaifu. Kazaliwa ndiyo mtu mwema, keshatimia umbo, lakini mtoto mchanga hana akili, hana uwezo. Halafu tena anakuwa anaendelea kidogo kidogo, akakuwa kiakili, kielimu, maarifa, umbo, anafikia pahala akageuka, akawa sasa ni hasimu wa Mola wake. Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na tone tu ndogo la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki akishakuwa mtu na akapata vile vya kupata, hubadilika akawa ni mgomvi wa wazi. Yeye na sisi hatuelewani tena, yeye anajihisi mjanja zaidi, mwerevu zaidi. Akishakuwa tu mtu akaitwa msomi, akaitwa mheshimiwa, akaitwa tajiri, au akaitwa vinginevyo vyovyote, anabadilika. Hata lile la Mungu kwake linakuwa dogo, halina maana, la kwake yeye ndo muhimu zaidi. Lakini alikotokea anakujua, hatumii kipimo kile, akajua udhaifu wake, ndipo akamkosoa huyo aliyemtoa kule mpaka akamfikisha hapa alipofika. Hatumii hivi vipimo. Khalaqal insana min nutfatin, Allah kamuumba mwanadamu kutokana na tone la manii, kumjuza udhaifu wake, angalau amtafute aliyemtoa kwenye sababu ile mpaka hapa alipo ni nani, hafikirii tena. Fa idha huwa khasimu mubin, tahamaki hugeuka akawa mgomvi wa wazi. Yeye na muumbaji wake wanahasimiana moja kwa moja, yeye mwerevu zaidi, yeye anajua zaidi.